Mchimba kisima aingia mwenyewe. Unanipata? Huyu jamaa anaita Ayub from Tanzania. Alisema mzuri, alikuja aliona mavideo ya Director J kwa YouTube, akaona vile anasaidia watu, akaona ya Victor, akaona ya Kamacha, na pia namuuliza hakuona kwa yule msichana mwingine pia ule alifanyia operation hawezi zaa, sio anaitwa nani, Irene, sio anaitwa Amboi, sio Irene something new. Hey, anaita Irene. Hakuona hii pia. Mchimba kisima ingie mwenyewe. Mtoto akilia wembe wanasema mpe, lakini nasema mtoto akilia wembe, kama kuna panga mpe, au kama kuna kisu mpe, kwa sababu hizo ndio nakata kubwa kubwa. So hapa hata ukilala kwa varanda ni mzuri, hata ukilala kwa choo ni mzuri, hata ukichapwa ni mzuri. Unatafuta fitina ambayo umelala, unaamusha fitina umelala. Unajua fitina usiamushe. Ni kama example, usichokoze mwendazimu. Mwendazimu usimchokoze. Mwendazimu akikasirika, hajui ni chochote gani anaweza kufanyia. Usichokoze mwendazimu, wala usichokoze umbwa. Umbwa ambao ako na njaa wala ameshiba, akikasirika hujui chochote anaweza kufanyia. So wewe ulichokoza mapenzi, ulichokoza love, ulitesa love. So love wacha kuonyesha how the love is behaving, how is mapenzi behaving. Kwa umetest au kama unajaribu utauma, utaumia na bado hujaumia. Utaumia lakini bado hujaumia. Hii ni test. Umeharibu, umechafua na tena sioni tena ukirudi hapo. Wewe umeenda kuendanga, wewe umekanyaga kukanyaganga kwa sababu ya kimbelembele. Wanaume wote wanawake wote wanataka kufanya vitu kama huyu amefanya, au kama Victor bila alifanya, au kama Irene bila alifanya. Wacheni ukumbafu, wacheni ujinga. Kwa sababu gani? Those people wanafanya hizo vitu si watu wameoana. Narudia tena, Wakristo wamesema hii mambo ya bibi yangu, wife yangu, tumeoana. Na hawajaoana, hata hajaenda kwa wazazi ya msichana. Hata wazazi wa msichana hajui wazazi wake, na wanasema waoana. Dating si marriage. Come and stay si marriage. Mpango wa kando is not marriage. Hizi ni uchafu zote watu nafanya, alafu hapo ndo watu naitana my wife, watu naitana bibi yangu, watu naitana sijui nini. Wamezaa mpaka watoto kwa hiyo kitendo, ambao vitu ya haramu ni zina wanafanya. Tofauti na yeye mtu anajiuza huko kwa barabara, ni yeye yake ni permanent ako kwa nyumba. Narudia tena, ndoa si dating, ndoa si come and stay, ndoa si mpango wa kando. Ndoa ni wewe na mama yako na wazazi wako umebebana ukaenda kwa msichana, kwa ukijipresent, ukijitetea, ukubaliwe au ukataliwe, alafu upewe bibi, utoe mahari. Hiyo ndo marriage. Si hizi come and stay ndo marriage kama ya huyu jamaa. Si huyu jamaa ameoana, hana certificate ya kuonyesha hiyo ni bibi yake. Hao ni kama and stay tu, kwa sababu kama ameoana bila kubila kama naongea. Hata kama ulikuwa unaoana, hakuna njia unaweza kuja na boma yako style kama hii kama umeoana, kwa umejua sheria ya ndoa, kwa umejua heshima ya ndoa. This is the bullshit. Kama Victor hakuwa umeoana, walikuwa madating tu, walikuwa pango kama stay, hakuwa umeoana, ndio maana alienda huko. Ule msichana pia anaitwa Irene pia hakuwa umeoana mzee, walikuwa kama stay, ndio maana alipeleka makamera huko. Huyu jamaa pia ni the same same thing. They don't learn. Maafrika learn, lakini nitawafundisha. Na before niwafundishe, niwaambie usiamushe fitina ambao umelala, usichokoze mwendazimu, kwa sababu kama uko wasiwasi na mapenzi ambayo uko nayo, wachana nayo. Kama unataka kuchunguza, chunguza peke yako, lakini angalia bila unachunguza sasa hii, wewe ndio unakuwa kwa shida, wewe ndio unakuwa kwa tabu. Kama huyu mwanaume sioni akirudiana na mwanamke, na hatarudi, na hata akienda simu yake atakufa na hatataka. Ni kama Irene bila alifanya, si anateseka, analia, amefungiwa nyumba kama umbwa. Haya, angalia Victor analia, anapigana, roho umebreak na umepeleka gharama. So ujinga wa chini. Wacha niwafundishe, ukitaka kufanya vitu kama hii basi, kwa umetoka safari, uko na wasiwasi bibi yako anakucheat, au uko na wasiwasi hawako mwaminifu.
Kitu unafaa ufanye, kuja kwanza kwa Director J au kuja kwa mtu yote unaenda kwake, mueleze nataka kufanya hivi na hivi na hivi, alafu toka hapo, enda kupigia bibi yako simu, mwambie nakuja, uende kwa nyumba. Ukishaenda kwa nyumba, ule jamaa Director J tulishapanga na yeye, nitatoka na yeye nampeleka out na watoto, naenda mahali kama mahali fulani, so nataka ukuje mahali fulani, ukituona tu hivi, ukuje tufanyie leo test. Yeah. Hata ule bibi hatajua kuna kitu nilipanga, lakini huo bibi na kamera na ni unasema ni bibi yako, so unasema ni mtu wako, waende nao kwa nyumba. Hiyo ni none of respect bana. Hiyo ni kukosa respect. Hiyo ni kukosa respect kwa huyo mtu ambao unaishi na yeye, kwa sababu sasa muamini ile kuamini kwako ulikuwa na muamini 100% imepungua, sasa imekuja 50%. Yeah, unapanga na yeye kwanza, unakuja kufikia sasa, unamueleza mbili tatu, sawa. Alafu wewe unapiga simu mzuri, unamwambia bibi yako, unamwambia huyo kama ni stay unajiita nayo, nakuja kwa nyumba, anajua unakuja, nakula mzuri, unasherehekea, unamwambia nataka kupeleka au hivi na hivi, already nimeshapangia na Director J, yeye anakuja, unakuta huko kwa barabara, anawafanyia. Ni kama vile umekuja kwake na umemchukua kupeleka kwao kwa nyumba. Si ni kitu umepanga kwa akili yako na ukuja umepanga na yeye na ameagree kufanya hivyo. Hata hii pia ukipanga na yeye, kama ni Director J unaenda kwake, au ni kama mtu yeyote ambao anafanya leo test, ambao ni house breaker, home breaker, au marriage breaker, sawa. Lakini kama wao wanafanyia watu kama come and stay, dating, mpango wa kando ni sawa. Hao wanafanya chafu, hata ndoa yao ikivunjika haina shida, kwa sababu hizo ndoa ni haramu. Lakini watu ambao wameoana kisheria, wako na certificate, wako na watoto, wakienda vitu kama hizo, mimi nawaambia ni wakumbafu, ni useless na takataka. Siwezi wewe ndio jinga kama hiyo. Wewe ukitaka kufanya, wewe fanya peke yako, mimi nakuacha hapo. Mbona unaamusha dhambi ya siri? Dhambi ya siri ni between wewe na Mwenyezi Mungu na shetani. Dhambi ya public ndio kila mtu ameona. Lakini dhambi ya siri ni wewe na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amekuficha. Kwa nini unaweka kwa public? Na pia wacheni kuamusha dhambi ya siri. Pia wacheni kuamusha fitina, kwa sababu hii ni fitina mnaamusha. Ni kama kuanza vita na kumaliza ni ngumu.